Waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku ya leo kukutana na nyinyi vyombo vyetu vya habari vya Kiislamu, na tumewaita nyinyi kwa kuwa tunajua kwamba kadhia ambayo tunaotaka kuizungumzia ni kadhia inayohusu muhadhiri wa dini ya Kiislamu Saidi Mwaipopo, na hii imekuja baada ya yeye akiwa mahakamani siku ya jana kwa kunipigia simu na kuniomba nilizungumzia ili sakata kwa Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa dunia nzima na Waislamu wa Kenya, kwa sababu imekuwa ni fununu kuhusiana na tuhuma ambazo ziliweza kutolewa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba Mwaipopo amekamatwa Kenya kwa utapeli. Lakini yule ni muhadhiri, na kama ni muhadhiri na ni tabibu pia katika masuala ya tiba za kisuna, na anapokuwa tabibu maana yake tunapata stori ubazi mmoja, lakini ubazi wa pili hatujapata stori kujua kwamba habari zina uhakika gani ama zina uongo gani. Na katika kazi ya utabibu, mimi mwenyewe Sharif Majini International ni tabibu. Tunakutana na mambo mengi, tunakutana na misukosuko mingi, kuna kupona, kuna kutokupona, lakini kuna mtu unaweza ukamtibia akakwambia nirudishie pesa zangu, kuna mwingine anaweza akakupa zawadi zaidi, na wapo watu wengi ambao wanatumiwa pesa na wengine wamekuwa wakiblock wale watu wanaowatumia pesa na kutoku kufanya lile ambalo wamekubaliana. Lakini Saidi Mwaipopo siku moja kabla ya safari alinipigia simu kwamba anataka kuonana na mimi nyumbani kwangu Mabibo. Akaja akaonana na mimi, tukaongea mambo yetu ya kuongea, na akaniaga kwamba anakwenda nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kumalizia matibabu ya watu ambao tayari waliomlipia gharama za ndege na watu ambao tayari alikuwa bado hajamalizana nao katika shughuli zake za kimatibabu, kwa sababu amekuwa akienda nchi nyingi, amekuwa akienda Kenya, juzi kati ametoka Madagascar. Hata Saimu Gwao nafikiri anajua alipigiwa simu wakati anaenda Madagascar. Mwaipopo alikaa Madagascar kama wiki mbili tatu na nchi mbalimbali. Sasa baada ya mimi kuniaga, akanambia anaondoka na ndege asubuhi, shirika letu la ndege la Tanzania. Akafika airport. Alipofika airport akawa ni mwenye kukamatwa, lakini alipokamatwa kwa madai ambayo tumeyaona kwenye vyombo vya habari na vipeperushi ambavyo vilikuwa vimetolewa na mmoja kati ya wahadhiri wa Kenya, sitaki kumtaja jina, yeye kwa haraka haraka akawa amesambaza kile kipeperushi akiwa amepigwa pingu, akaandika na maneno akasambaza katika nchi za Kiarabu, nchi za Omani, katika magrupu ya Omani na magrupu mbalimbali. Hii sio haki. Hiki alichofanya huyu muhadhiri sio haki, ambapo tunamjua na jina lake tunalijua na tutolitaja, lakini baadaye tutakapolazimika kulitaja tutalitaja, kwa sababu unatoa tuhuma za moja kwa moja. Hata mimi naweza nikakamatwa nikapigwa pingu, lakini je, nimekamatwa kwa issue gani? Nimekamatwa kwa kadhia gani? Na unapokamatwa maana yake unatuhumiwa. Kwa hivyo ili tuhuma ziwe za ukweli ni lazima uende katika vyombo vya kisheria, mahakamani. Mahakama itatoa haki, itaeleza ukweli. Wenzetu Kenya, mtu ukikamatwa unapewa fursa ya kuongea na simu moja kwa moja. Saidi Mwaipopo akampigia muhadhiri wa dini ya Kiislamu, muhadhiri wa dini ya Kiislamu na mfanyabiashara mkubwa kabisa Zanzibar, ambaye huyu namuita si mwingine isipokuwa ni Sheikh Salum Mardhia. Sheikh Salum Mardhia huyu ni mwamba wa Zanzibari, na nasema kwamba Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amzidishie, kwa sababu hawana ukaribu na Mwaipopo. Angalia Mwaipopo akunipigia mimi, kampigia Maridhia. Hawana ukaribu wa hivyo. Ukaribu wao ni Waislamu, ni wahadhiri, wanasalimiana, lakini sio ule ukaribu wake Mwaipopo wa mimi na yeye jinsi ulivyo. Ukaribu wa Mwaipopo na Maridhia ni wa mbali, lakini Salum Mardhia akawa amerekodiwa voice note na Mwaipopo akiwa amekamatwa, akaniforwardia mimi. Aliponiforwardia mimi, akamforwardia ndugu yake swaiba wake pacha mwenzia anaitwa Sheikh Karama Tamim. Huyu naye ni mfanyabiashara mkubwa sana katika jiji la Mwanza.
Karama Tamimu ni watu hawa wanaowasema ni watu wenye huruma, ni watu wenye mapenzi. Mwaipopo kawapigia simu wao, kawatumia voice na wao wakaniforwardia mimi. Karama akaniforwardia. Naamka mimi saa 1:30, saa 2 ananiuliza kuna nini Msopa? Nikamwambia mimi sina chochote, sijui chochote. Kwa kuwa najua kwamba ili jambo nilipoliona mtu ameniaga kwamba anaenda Kenya, muda huo huo nikawa nimepigiwa simu na Profesa Mazinge. Akaniuliza, bwana vipi, nasikia Mwaipopo amekamatwa Kenya. Nikamwambia mimi sina habari zozote, mimi aliniaga kwamba anasafiri anaenda nje ya nchi kwenye shughuli zake kwenda kumaliza mambo hayo ambayo yanamsibu. Akanambia basi inabidi tufuatilie kwa sababu kuna mtu ana picha zake ziko ameshazitoa na hizo picha zinaonyesha amepigwa pingu. Nikamwambia hebu nitumie. Alivyonitumia zile picha, mimi moja kwa moja ndo nikaamini kweli aliyekamatwa ni Mwaipopo. Kwa hivyo ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu duniani kote, wapenzi wa Saidi Mwaipopo, ni kweli Mwaipopo amekamatwa, lakini amekamatwa si kwa tuhuma za utapeli. Utapeli utathibitishwa na mahakama, sio utapeli uthibitishwe na binadamu. Na utapeli kwa sababu wakati wanakabidhiana, kama ni pesa, kama ni tiba, mimi ninayeongea na wewe unayenisikiliza, hakuna mwenye ambaye alikuwepo. Aliyekuwepo ni Mwaipopo pamoja na hao ambao waliomkamata au wanaomtuhumu. Lakini yeye mwenyewe atakapotoka ataeleza zaidi na mtamuhoji, mtamuuliza, umeona bwana. Lakini hakukamatwa kwa sababu ya utapeli, amekamatwa kwa sababu ya aliyefanyiwa tiba kutoridhika na tiba aliyofanyiwa. Kwa maelezo ambazo voice note zipo, hata Saimu ametumiwa, mimi mwenyewe ninazo, kwamba aliyefanyiwa tiba ambaye kafanyiwa akatumiwa dawa alizotumiwa na kitu alichofanyiwa hakuridhika. Sasa kutokuridhika hiyo ni mapenzi ya mtu. Umeona bwana, mpaka wamefikia kwenye vyombo vya kisheria. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya Mwaipopo kumpigia Mardhia, akamuomba Sheikh Salum Mardhia amsaidie kama Muislamu mwenzie. Muislamu yoyote, Muislamu mwenzio anapopatwa na matatizo, kwanza usiangalie udhaifu wake. Jambo la kwanza, manzali Muislamu huyo ametamka shahada, hata kama amefanya madhara kwa Muislamu mwenzie, hawa kwanza ni kuwakutanisha, kuangalia thamani ya dini na thamani ya Uislamu, ili pamoja wakae, alafu uangalie kwamba utawafanyiaje suluhu. Sasa hapa Mwaipopo ni Mtanzania na hao waliomshtaki ni wa Kenya, lakini wote ni Waislamu. Mardhia akaombwa na Mwaipopo amsaidie pesa kwa ajili ya mawakili. Mwaipopo akamwomba amsaidie Mardhia kwa ajili ya pesa ya mawakili. Mwamba huyu wa Zanzibari, kijana mwenye mapenzi na Waislamu wenzie, akamtumia Mwaipopo 1,200,000 kama na 200,000. Akamtumia Mwaipopo 1,100,200. Katika pesa za Kikenya ni kama shilingi 55,000, 60,000 akamtumia. Akanifuadia na mimi message ninayo, akanambia Mwaipopo amekamatwa, akaniomba nimsaidie. Kwa hivyo nimemsaidia, nimemtumia 1,500,000. Lakini message zilikuwa zinasambazwa kwamba Mwaipopo asisaidiwe. Kwa nini huyu muhadhiri wa Kenya anasambaza message kwamba Mwaipopo amekamatwa asisaidiwe? Kwa nini asisaidiwe? Muislamu mwenzio anapopata matatizo kwanza msaidie. Ukishamsaidia wakalishe sasa, ujue yule anayemtuhumu anamtuhumu alikabidhiana hizo pesa, kama ni nyingi, kama ni mamilioni, kama ni matilioni, kama ni mabilioni, walikabidhiana katika mazingira gani? Mimi na wewe hatupo wakati wanakabidhiana pesa Mwaipopo na hao waliomtuhumu. Jambo lingine hapo hapo, siku ya pili Mwaipopo akaniomba, bwana Msopa, naomba unisaidie. Aliponiomba mimi nimsaidie, mimi moja kwa moja nikampigia mwandishi wa habari maarufu Gwiji Salum, Gwiji bwana Saimu Gwao, nikampigia pamoja na ndugu yangu Abedi. Nikamwambia Abedi, nyinyi ndio habari za Kiislamu, tunaomba Waislamu wajue kwamba Mwaipopo amekamatwa. Swala la kesi hatutolizungumzia kwa sababu kesi inamuhusu yeye na waliomtuhumu. Kesi inawahusu yeye na waliomtuhumu. Lakini yeye katika maelezo yake akasema, mimi nimechafuliwa kwamba ni tapeli, sio tapeli, kwa sababu tiba ni makubaliano. Kwa hivyo atakapotoka atayaongea mwenyewe. Saimu akanipa ushauri, Abedi akanipa ushauri, nikaongea na Babu Deo pia akanipa ushauri. Kwa hivyo baada ya kupewa ushauri, Mwaipopo akaniomba tena niwaone baadhi ya watu wamsaidie. Mmoja kati ya watu ambao waliniomba niwaambie wamsaidie ni ndugu yangu Sheikh Karama Tamim Swalehe.
Sheikh Karama Tamimu Swalehe, ambaye huyu ni dai wa kimataifa na ni mfanyabiashara pia mkubwa. Sasa hivi ana biashara nyingi sana katika jiji la Mwanza, na ambaye chimbuko lake alianzia huku huku katika masuala ya mihadhara ya dini, hakuna asiyemjua Mwanza. Leo hii si vibaya kusema kwamba Sheikh Karama anasaidia zaidi ya madrasa na walimu wa madrasa katika mkoa wa Mwanza, madrasa 148, na amejenga msikiti mkubwa wa kisasa katika mji wa Mwanza. Akaniomba mimi Mwaipopo kwamba niongee na Sheikh Karama, nikaongea naye. Karama siku ya jana akatuma milioni 1 na laki, milioni 1 akanikabidhi, kaingiza katika simu yangu, na ameingiza katika simu yangu kwa nia ya kumsaidia Sheikh Mwaipopo. Ndugu Waislamu, naongea haya mambo ili tujue, kwa sababu wako wapenzi wa Mwaipopo, wako wapenzi ambao wako Kenya, wahadhiri na Waislamu mko Kenya, tunawaomba mumsaidie, na kama kuna sehemu kuna tatizo, kaeni kama Waislamu tujue ilo tatizo mtalitatuaje katika kumsaidia ili aweze kupata bondi. Kwa maelezo yake, bondi inahitajika 200,000 za Kenya na 100,000 za Kenya kwa ajili ya yule mtu atakayemdhamini. Kwa asilimia kubwa, baadhi ya watu Kenya ambao ni marafiki zake wote wamemkimbia. Hapa tukiangalia voice zake zipo, sitaki kusema wala kutia fitina, wamemkimbia. Kwa hivyo tunawaomba wadau Waislamu na ambao wasiokuwa Waislamu, na bahati nzuri anayetaka kumchukulia bondi si Muislamu, ni Mkristo, yuko tayari, lakini katika bondi, katika kumchukulia dhamana, maana yake akitoka nje, kama kuna tuhuma ambazo zinamuhusu atakabiliana nazo akiwa nje. Atarudishwa tena mwezi ujao tarehe 14. Karama akatoa milioni 1, Mardhia akatoa milioni 1,200,000. Jana hiyo hiyo wakati akiwa amepandishwa mahakamani, na baadhi ya video Saimu Gwao International amerushiwa na yeye mwenyewe Mwaipopo akiwa na mawakili wake, hizo video zipo. Wale mawakili wakaomba tena 700,000, tuseme 600,000 wakaomba. Jana hiyo hiyo Salum Mardhia akawa amempa tena Mwaipopo 700,000 za Kitanzania, akamtumia kwa ajili ya mawakili wake. Hawa wote ni vijana wa Kiislamu, ni vijana wa Kitanzania wa Kiislamu wenye huruma, wenye mapenzi ya kusaidia na kumsaidia ndugu yao ambaye amepata matatizo. Matatizo yanaweza kanikuta mimi Sharif Majini, yanaweza akakukuta wewe, yanaweza akamkuta mtu mwingine, na yanawakuta watu wengi sana. Mtu anaweza akasema kwa nini tusiseme? Tumelisemea kwa sababu lipo katika media. Lipo katika media na watu wanajua kwamba amekamatwa kwa ajili ya utapeli. Hakukamatwa kwa ajili ya utapeli, ila aliyemkamata hakuridhika na tiba. Katika kuridhika na tiba kuna mambo mengi. Watu wanaenda Muhimbili, wengine wanakufa. Watu wanaenda Mloganzila, wengine wanakufa waponi. Watu unaweza ukachukua dawa na usipone, na unaweza ukachukua dawa ukapona. Katika masuala ya tiba mambo kama hayo yapo. Hizo ni siri za watu wawili. Na je, hizo pesa alizopewa kwa ajili ya kwenda kufanya tiba inahusu jambo gani? Na anayetoa tiba, yani huyo anayefanyiwa tiba ana akili timamu, mfanya tiba pia ana akili timamu. Hawa ni watu wawili. Kwa hivyo Karama pamoja na Sheikh Mardhia, hawa ndugu zetu madai wa kimataifa, wafanyabiashara wakubwa, Mwenyezi Mungu amewajalia riziki na ataendelea kuwajalia riziki. Mwaipopo akatuomba tumkusanyie milioni 5 za Kitanzania kwa ajili ya kupata bondi. Milioni 5 za Kitanzania kwa ajili ya kupata bondi. Jambo hili ameniomba mimi Mwaipopo kuniambia, na akaniomba niongee tena na Sheikh Karama dai wa kimataifa, akaniomba niongee tena na Mardhia ili waweze kumsaidia. Jana nikajaribu kuongea nao muda si mrefu, Karama akaniambia nipe dakika 10, watu wenye huruma, watu wenye huruma, watu wenye mapenzi na ndugu zao Waislamu. Akanambia nipe dakika 10. Ndani ya dakika 15 akanambia usiwe na shaka, milioni 5 tutaitoa mimi na Mardhia. Karama akatoa milioni 2,500,000 na Mardhia akatoa milioni 2,500,000. Na amka asubuhi Mardhia akaniingizia katika simu yangu milioni 2,500,000 na Karama naye akatoa milioni 2,500,000. Kwa hivyo jumla katika pesa ambazo zimepatikana za bondi, ndugu zangu Waislamu, ilikuwa inatakiwa milioni 5. Kwa nini tumewaomba? Kwa nini tumewaita? Kuna wadau na wapenzi wa Mwaipopo. Ameshachafuliwa, na amechafuliwa kwa sababu ya vyombo vya habari ambavyo vimemtoa tofauti.
Lakini yeye mwenyewe kwa maelezo yake anasema yeye sio tapeli, atakuja kujieleza atakapotoka. Milioni 5 tutaituma Kenya kwa ajili ya kumsaidia apate bondi. Lakini tunaomba Waislamu tupate dola 1,000 za Kitanzania, tuwaunge mkono Sheikh Karama, tuwaunge mkono na Sheikh Salum Mardhia mwamba wa Zanzibar. Dola 1,000 ni milioni 2 na laki 5, milioni 2 na laki 2, kama na laki 2. Ili zote hizi kwa mapenzi makubwa tumtumie ndugu yetu atakapokuwa ametoka Kenya, asitaabike katika jiji la Nairobi, asidhalilike katika jiji la Nairobi atakapokuwa anafanya process za kuelewana na kumalizana na hao ambao waliosababisha yeye kumkamata katika kesi yake ya mambo ya tiba. Mwaipopo hakukamatwa katika mambo ya kigaidi kama vile labda watu wanavyojua, kukamatwa katika mambo ya kiteroristi, hakukamatwa hivyo, na wala sio kwamba amekamatwa labda kwa sababu ya wizi. Ameenda Nairobi zaidi ya mara tatu na ushahidi upo, ameitwa Nairobi, amerudi, na hata juzi alikuwa anaenda Nairobi kwenda kufanya tiba. Maana yake kama angekuwa anajua ni mwizi au ameiba, asingekubali kwenda Nairobi, angekanseli. Lakini amekubali kwenda. Sasa alipoenda na hawa walipoenda, kama hawajaridhika, wakaona watumie sheria za nchi zao kuweza kumdestroy. Yeye mwenyewe akitoka atajieleza. Mimi sitoeleza sana kwa sababu ofisi yangu Sharif Majini na ofisi ya Mwaipopo ni tofauti. Sasa ndugu waandishi wa habari, hapa tupo na mfanyabiashara na dai wa kimataifa ambaye atamwakilisha Sheikh Salum Mardhia. Hawa wote ni wapenzi na ni marafiki zetu na hawana ukaribu wa hivyo na Mwaipopo. Labda nielewe, muelewe kwanza vyombo vya habari na Waislamu hawana ukaribu wa hivyo. Mtu asije akafikiria kwamba mambo ya Mwaipopo na hawa wanahusiana. Hawana ukaribu wa hivyo, ukaribu wa hivyo hawana. Ukaribu wao ni Waislamu, na kama ukaribu wao ni Waislamu, kwa uchungu, baada ya mimi kuwaomba, wameamua kuchangia milioni 5, na hapa hizo pesa Sheikh Karama atakuja azikabidhi kwa waandishi wa habari. Lakini waandishi wa habari na ndugu Waislamu wa Kenya, tunawaomba mumsaidie ndugu yetu Muhadhiri Mwaipopo aliyesilimu. Huyu bwana alisilimu, tunaomba muwe na huruma, tunaomba muwe na mapenzi ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu ambao mnasema mmefanyiwa mabaya labda au mmeamua kwenda mahakamani katika vyombo vya mahakama, hapo Kenya tunajua vyombo vya kidini vipo. Kenya kuna mufti, Kenya kuna baraza la Waislamu liko hapo, Kenya kuna mabaraza makubwa ya kidini, kuna mashekhe wakubwa. Basi tumieni hizo njia ili muweze kukaa kwa pamoja mkapata suluhu na ndugu yetu akapata dhamana. Dhamana iko wazi. Dhamana iko wazi tukituma pesa, isipokuwa tunaomba suluhu kwamba jambo liishe kwa amani, mkubaliane kwa amani kama mlivyopigiana simu kuhusu tiba, basi na hili nalo ambalo mnatuhumiana tunaomba mmalizane kwa amani. Sheikh Karama, kwa niaba ya Sheikh Salum Mardhia, karibu inshallah ili uweze kukabidhi furushi hilo